Good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante.
Yeah. Ule ugonjwa uloniacha nao, hata mapenzi uloniacha nayo, hospitali za dunia nzima.
Bana, by the way, kwa wale mashabiki wa mtu mzima Alikiba aka King Kiba kutokea kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, bana, mnamo tarehe 31 ya mwezi wa 7 2020, bana, star Alikiba ambaye ni CEO wa record label ya KingsMusic, lakini pia ni king wa muziki huu wa Bongo Flava, bana, atakuwa akifanya balaa lake kule mkoani Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika Stadium. Lakini pia kwa mujibu wa maelezo ya mtu mzima King Kiba anadai ya kwamba ana miaka 6 hajawahi kuperform kule mkoani Kigoma. Lakini pia kwa wale ambao mfahamu kabisa ni kwamba Alikiba kule mkoani Kigoma ni nyumbani kwao kabisa, kwa sababu mama yake mzazi anayemzaa mtu mzima Alikiba of course anazaliwa kule mkoani Kigoma, au sio? Lakini pia mtu mzima Alikiba anadai ya kwamba mashabiki zake kutokea kule mkoani Kigoma, lakini pia na mikoa karibu kama Tabora, Katavi, lakini pia nchi za karibu kama Rwanda, of course Burundi, lakini pia DRC Congo watakuwa wamemisi vya kutosha. Bana, kwa wewe shabiki ambaye utapata nafasi ya kuweza kusafiri bana, unaweza ukasafiri kutokea maeneo ya karibu kabisa kuelekea pale katika uwanja wa Lake Tanganyika Stadium kule mkoani Kigoma. Bana, of course ukashuhudie balaa la mtu mzima King Kiba, na ukizingatia ni miaka 6 mtu mzima Alikiba hajawahi kuperform pale katika uwanja wa Lake Tanganyika Stadium kule mkoani Kigoma. Lakini pia mtu mzima Alikiba ameendelea kutaja mastaa ambao wataungana naye kuelekea kule mkoani Kigoma katika concert ambayo itafanyika mnamo tarehe 31 ya mwezi huu, au sio? Miongoni mwa mastaa ambao wametajwa na mtu mzima Alikiba kwamba watashirikiana naye kuelekea kule mkoani Kigoma bana ni pamoja na mtangazaji Sudybrown, au sio, kutokea kipindi cha Shilawadu kinachosikika au kinacholuka pale Clouds TV. Lakini pia mwingine ni pamoja na mtu mzima Mwijaku, au sio, all the way kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Movie. Lakini pia naweza nikasema pia ni mtangazaji anayeshirikiana na Sudybrown katika kipindi chao kipya cha Shilawadu. Of course mtu mzima Mwijaku pamoja na mtu mzima Sudybrown ni miongoni mwa mastaa ambao wametajwa kwa mara ya kwanza kabisa na mtu mzima King Kiba, watashirikiana naye kuelekea pale mkoani Kigoma. Lakini pia mtu mzima Alikiba anaendelea kutaja list ya wasanii ambao wataperform katika tamasha lake. Miongoni mwa msanii wa kwanza ambaye ametajwa na kupewa shavu kwamba ataperform pale katika uwanja wa Lake Tanganyika Stadium kule mkoani Kigoma, of course ni pamoja na msanii K2ga. Bana, K2ga ni moja artist ambaye anapatikana ndani ya record label ya KingsMusic inayosimamiwa na msanii Alikiba. Lakini pia ukizungumzia moja ya msanii ambaye anapendwa sana na mashabiki wa mtu mzima Alikiba, speaking about msanii K2ga. Of course way back kabla msanii K2ga hajasainiwa chini ya record label ya KingsMusic, alikuwa akiachia ngoma zake ambazo of course kwa haraka haraka ukizisikiliza utajua ni ngoma ambazo zimeimbwa na msanii Alikiba. Lakini mwisho wa siku baada ya msanii K2ga kudondosha wino wake pale KingsMusic, ndo nikaja kugundua kwamba kuna baadhi ya ngoma way back nilikuwa nikizisikiliza, kuna ngoma kama Dolidoli, moja ya kichupa ambacho of course ukisikiliza ni ngoma ambayo of course mle ndani utafikiria kabisa ni mtu mzima Alikiba ameimba, lakini kumbe si Alikiba but ni K2ga. So K2ga ni moja artist, of course ni mkali, anafanya live performance, lakini pia ana sauti kama ya mtu mzima King Kiba, lakini pia amekuwa ni moja artist ambaye mashabiki wengi wanamkubali sana. So K2ga bana, of course atakuwepo pale mkoani Kigoma katika tamasha la mtu mzima King Kiba. Lakini pia artist wa pili ambaye ametajwa na mtu mzima Alikiba siku ya leo bana ni pamoja na msanii Toto Badi maarufu kama Marioo. Of course Marioo ni moja ya msanii ambaye ataungana na msanii Alikiba kuelekea kule mkoani Kigoma katika tamasha ambalo litafanyika mnamo tarehe 31 mwezi huu pale katika uwanja wa Lake Tanganyika Stadium. Na speak about Marioo ni moja artist ambaye of course anafanya poa kabisa kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava. Ukiambiwa utaje wasanii watano ambao of course wanafanya vizuri kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava, huwezi acha kumtaja msanii Marioo. Of course ni moja artist ambaye anapendwa sana kutokana na aina ya nyimbo ambazo binafsi anazifanya kila siku. Of course unatazamo gani kuhusiana na concert hii ya mtu mzima King Kiba? Bana, niachie maoni yako hapa chini, mimi ni comment yako katika sehemu ya comment section. Bana, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Bana, langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean, Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1. Cha muhimu usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha kugusa alama kengele itakayojitokeza. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutoka hapa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.